Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka mlima Rungwe.
Lengo la maadhimisho haya ni kufanyika na kuhakikisha huduma kwa wazee zinawafikia vyema, kutoa ikiwepo vitambulisho vya wazee nilivyovielezea pale awali. Wazee watapata vitambulisho vya matibabu bure kwa sera inavyoeleza. Kupitia wazee wa rika zote, elimu juu ya matumizi sahihi ya kidigitali kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Uzee ni hazina kwa maendeleo ya taifa. Hii ni kila mtu anatakiwa kujua, atakuwa mzee siku moja. Hivyo tuwajali wazee na sio kuwatenga na kuwaita wachawi kama ilivyo kwa jamii nyingine. Nadhani hapa vijana wetu hapa wa scout wameonyesha igizo la mmoja anasema nyinyi siwezi kuwasaidia ni wachawi, lakini mmoja akawasaidia, na huyo huyo aliyesema wachawi akageuka kwenda kupiga magoti kuomba msaada wa chochote ili mtoto wake apone. Ndio maana taifa hili linaendelea kuwatambua wazee. Ndugu wananchi, kama ilivyoonyeshwa kwenye risala, kuna changamoto mbalimbali zilizotajwa na zinazowakabili wazee ikiwa ni pamoja na huduma za afya, dawa katika vituo vya kutolea huduma. Naomba nitoe rai kwa mganga mkuu wa wilaya kuhakikisha dawa muhimu zinapatikana vituoni muda wote, kwani tunaamini kuwa dawa zipo katika nchi yetu kwa 100%. Wananchi hasa wazee asipate tabu ya kukosa dawa kila afikapo hospitalini. Ndugu wananchi, sera ya wazee ya mwaka 2003, sheria ya afya ya mwaka 2002 inasisitiza juu ya uwepo wa madirisha maalum kwa ajili ya kutibiwa wazee. Hivyo kama changamoto, watoa huduma tuhakikishe madirisha hayo yapo na yanatumiwa ipasavyo kwa kutoa huduma bora bila malipo kwa wazee wetu. Tuwarundikie wazee watoto. Naomba viongozi tuwe kipaumbele kuhakikisha tunatatua hili. Ndugu zangu, hapa mgeni rasmi amesisitiza tu, ipo tabia ya jamii yetu, una watoto 8 na kila mtoto amezaa watoto wawili wawili. Sasa yeye ameenda zake kuhangaika, wote anakurundikia wewe. Huyu mzee anaendelea kubeba mzigo. Kwa hiyo rai ya mgeni rasmi anataka ulivyopambana kuzaa, pambana kulea, usimpe mzigo mzee, mwache apumzike.
Sisi ndio wazee, sisi ndio wazee. Taifa hili lilituheshimu sana. Hii dawa ilipokuwa inatokea kwa mara, chanjo ilipokuwa inatokea kwa mara ya kwanza, sisi ndio tuliokuwa tumethaminiwa sana. Walisema hivi, watatangulia wazee. Kwa hiyo tulipata upendeleo mkubwa sana kwamba tutatangulia wazee, halafu watafuatia wataalamu wetu wa afya. Kwa hiyo hii nafasi ilikuwa moja ni kubwa sana kuweza kuitumia, lakini sisi ajabu, sisi wazee tena ndio tunakuwa watu wa kwanza kuanza kupuuzia hii chanjo. Ndugu zangu, wazee wenzangu, nawaomba kabisa, hebu tuachane na yale maneno maneno wanayosema vijana. Serikali yetu haiwezi ikawa na ujinga wa kupita kiasi kuambia watu wachanje ituue, haiwezekani.
Asante, naitwa Teresia Mwendapole, afisa ustawi wa jamii wa wilaya ya Chunya, lakini pia ni kiongozi mratibu wa wazee.
Tuko hapa Mamba, katika kata ya Mamba, halmashauri ya wilaya ya Chunya, tukisherehekea siku ya wazee duniani ambayo inafanyika tarehe 1 mwezi wa 10 kila mwaka. Tumeazimisha maadhimisho haya hapa kwa sababu kwa mwaka jana tuliazimisha Kiwanja, kwa hiyo safari hii tunaazimisha Kipembawe. Kwa ujumla, maadhimisho haya ni faraja sana kwa wazee, hasa ukitegemea tunaendelea kukumbushana habari ya sera iliyopo au ilani ya chama kama inavyosema kwamba wazee ni tunu ya taifa. Inapaswa tuwaendelee kuwaenzi wazee kwa sababu wao ndio ambao wanatushauri kwenye mambo mbalimbali ya kitaifa, mambo ya kiuchumi, mambo ya kisiasa, mambo ya kijamii. Wazee wetu hawa ndo wamefanyika kama baraka siku zote ya kuweza kutupa mawazo chanya. Hatuwezi tukawacha wazee kwa sababu wazee ni kila kitu katika maisha yetu. Tukumbuke hata kijana baadaye atakuwa mzee.
Katika kata ya Mamba iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Chunya. Tumekuja mahususi kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya wazee duniani ambayo inaadhimishwa leo kote duniani. Lakini katika siku hii tumezungumza mambo mengi. Moja ya jambo tulilozungumza ni kutoa hamasa kwa wananchi kwa ajili ya chanjo ya Uviko 19. Na ninachoweza kusema kwamba nashukuru sana wananchi wametuelewa na wameweza kuitikia kwa mwitikio mkubwa sana. Sasa wewe mwenyewe unavyoona hapo wanachanja wote, wazee wengi, vijana wanachanja kwa wingi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba watu sasa wameanza kuelewa na kwamba yale maneno ya upotoshwaji ambayo yamekuwa yakiendelea wameanza kuyapuuza, na sasa wanarudi kuisikiliza serikali ambayo.
Sana. Kwa jina naitwa Dr. Darson Andrew, ni mganga mkuu wa wilaya ya Chunya. Mwitikio ni mkubwa tena vijijini hapa kata ya Mamba. Utaona tumechanja zaidi ya wazee 200 baada ya kutoa elimu na wameitikia kwa hiari yao na wamechanjwa. Tunaendelea na zoezi hili la kuwaelimisha wananchi kata kwa kata, kijiji kwa kijiji na nyumba kwa nyumba, na wanachanjwa. Rai yangu kwa wale wanaopotosha ni muhimu sana wakajifunza, lakini pia kwa wananchi wajifunze kutoka kwenye vyanzo halali vya taarifa, na tungeomba vyombo vya serikali kwa maana ya ulinzi na usalama wachukue hatua kwa wale wanaopotosha wananchi kuwanyima haki yao ya kupata chanjo.
Naitwa Eusebius George Mihayo, afisa mtendaji wa kata ya Mamba. Nasema asante sana kwa kupata chanjo hii ya COVID Uviko. Kwanza nilikuwa naisubiri kwa hamu sana. Nampongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuleta chanjo hii kwa Watanzania. Nasema asante sana, Mungu akubariki sana huko uliko. Asante.
Naitwa Ali Nuhu Bakari, ndio mwenyekiti wa CCM kata ya Mamba. Kiujumla chanjo hii kwa jinsi ilivyokuwa imekuja ni kwamba watu wengi sana walikuwa wanapotosha midadi. Wanadai kwamba hii chanjo ukisha chanja basi damu inaganda hatimaye kifo. Lakini kwa leo hii kwa zoezi jinsi nilivyoliona, nilivyochanja mimi, kwanza inapoingia sindano kwenye mwili, yani sindano kwanza haina uchungu wote kwamba labda unajisikia ganzi labda namna gani, hapana.
Gorila Mwakalonda, mtoa huduma katika hospitali ya wilaya ya Chunya. Kwa kweli nashukuru sana wananchi wa kijiji cha Mamba, hasa kwa viongozi waliohamasisha sana juu siku ya wazee, maana mwitikio ni mkubwa sana. Sisi tumefurahi sana kutoa huduma, maana watu wengi wamejitokeza sana kuhusu swala hili la chanjo ya COVID 19. Vile vile tunashukuru sana viongozi wa kata, kijiji, hata wilaya vile vile, ndio kwa ajili ya kuhamasisha juu ya umuhimu wa hii chanjo.
Kwa jina naitwa Leonard Manyesha, ni mjumbe wa baraza la wazee wilaya ya Chunya. Siku ya leo ni siku ya wazee, imeazimishwa katika kijiji cha Mamba wilayani Chunya. Kwa hiyo wazee wameshiriki kikamilifu na wazee wamefurahishwa sana na kitendo hicho cha kuazimisha siku ya leo, kwani wamejisikia wamekumbushia ujana wao, lakini walikuwa na maombi tu yale ya kwamba wazee wanatakiwa wasaminiwe, waangaliwe changamoto zao ni ngapi zinazowakabili waweze kupata huduma. Lakini pia Hawa wazee wameomba, wamesema kwamba kwa sasa wazee ndio wanaotazamwa, ndio hazina ya busara katika nchi yetu. Kwa hiyo watumike kikamilifu kwa ajili ya kuleta maadili ndani ya nchi, wasiwaone kama ni watu ambao wamezeeka kwamba hawana tena nafasi. Wana nafasi kubwa sana katika ujenzi wa taifa hili.
Naitwa Zebi Kalolo Ngota. Nimefurahiwa kufikia na ugeni kwanza chanjo ndio ya kwanza, na hamasisha hata vijana waendelee kuendelea. Mimi na miaka 72 mpaka sasa hivi, lakini nimeamua nichanje. Nahamasisha na wazee wenzangu wao nao wachanje.
Nakushukuru mama yetu kutuletea chanjo Tanzania, Rais Samia. Chanjo imeleta kuzuia na korona, tunakushukuru sana.
Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yaani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.